Ruma, ukiwatazama Kaizer Chiefs ambao walimaliza nafasi ya 10 msimu uliopita pale Afrika ya Kusini, wenyewe mashabiki pia baadaye tutakuja tuwasikie, wanaona timu yao kama imekufa hivi, yani ndio inatengenezwa upya. Ushindi wa goli 4-0 kwa Yanga, wameishinda timu dhaifu kabisa. Yani mtu anaweza kuchukua ile jina la Kaizer Chiefs, alishawahi kumfunga Simba huko goli 5 miaka ya nyuma, lakini sio Kaizer Chiefs ambayo tumeiona jana. Nabi ana siku 6 tu kwenye timu.
Yeah, of course. Kaizer hawapo kwenye quality ambayo tumewazoea kila siku, ingawa tunasema form is temporary but class is permanent. Kaizer kwa ukubwa wake bado ni timu kubwa sana. Yes, lakini kwa sasa bado ni timu ambayo inajitafuta. Lakini kuwa na timu dhaifu ni kitu kimoja, si ndio? Lakini kuifunga hiyo timu dhaifu pia ni jambo lingine, so unaelewa. Kwa hiyo kwa sasa Young Africans kwenye namna ambavyo walivyo au kwenye quality ambayo wako nayo, yani wewe ukiwa mbovu wanakuonyesha kweli kama wewe ni mbovu, so unaelewa.
Ndio.
Ehe, ulimsikia hata Mwalimu Nabi kile ambacho amekizungumza kwamba imekuwa ni bahati au imekuwa ni faida kwa wao kukutana na Young Africans mapema kwa sababu wamewaonyesha madhaifu yao mapema.
Ndio.
Mengi tu.
Umeelewa? Sasa ogopa kukutana na timu ambayo inakuonyesha madhaifu yako mapema. Mimi ile kauli nikaitafsiri ni kwamba kwa hiyo Yanga kwa sasa, yani nikitafsiri yale maneno ya Mwalimu Nabi kwamba Yanga kwa sasa ni kama mashine ya MRI. Ukikutana nao wanakueleza bana, wewe ini lako lina shida, figo zina shida, kongosho halijakaa vizuri,
Umri wako pia.
Umri wako umesema, unaelewa. Kwa hiyo Young Africans wako kwenye quality ya hali ya juu sana, na sasa is up to kwa hizo timu nyingine, kwa sababu ninachokiamini ni kwamba lazima Azam mechi za pre-season kwa Yanga ameziangalia, Simba mechi za pre-season kwa Yanga ameziangalia. Kwa hiyo unakaa unaangalia unasema okay, kumbe hii ndo quality. Hii ndo quality ambayo kama tunataka kuchukua ubingwa maana yake tunapaswa kucheza kwenye kiwango hiki, si ndio? Lakini ukiachilia mbali Yanga kutuma message kwa vilabu vingine Tanzania na message vilabu vingine
Ndio.
barani Afrika, so umeelewa? Lakini ilikuwa pia ni kutuma message kwa baadhi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye timu kwamba hii ni timu ya vikombe, si ndio? Of course hao wengine ambao wako kila siku hilo wanalielewa vizuri. Hii timu imeshinda mataji mfululizo misimu hii mitatu, si ndio?
Ndio.
Lakini jana ilikuwa ni message kwa kina Chama Clatous, wametoka Simba hawajachukua ubingwa muda mrefu.
Kina Dube
Kina Prince Mpumelelo Dube hawajashinda ubingwa na Azam kabisa. Kina Duke Abuya wanapata nafasi ya kucheza, si umeelewa? Na wenyewe wanapata message clear, si ndio? Yaani message haiji na mawingu mawingu, message ni clear kwamba hii ni timu ya vikombe, hii ni timu ambayo ukivaa jezi kombe liko kiwanjani, lipo kwa ajili ya watu kushinda.
kwa ajili yako. Sawa.
Yeah.
Imeleka vizuri sana Wilson John Oruma kwa hicho ambacho umekizungumza.
Nilisikia mwalimu, nimesikia kwanza mapema nani rais wa Young Africans akizungumzia kuhusiana na kwanza mpaka kukubaliana kwenda kucheza katika mechi hizi. Kikweli intensity yake ilikuwa juu sana, kwa sababu unajaribu kuangalia wakati mwingine ni lazima timu itengeneze, wanasema ile brand yake ionekane hiyo kibiashara zaidi katika sehemu mbalimbali. Haya ndio yalikuwa yanatokea. Sometimes tuliwahi kuzungumza huko nyuma pia, hata Mourinho alikuwa anapambana sana kipindi kwa Man United, timu ikienda Far East, ikienda Marekani, wakati iko in between pre-season inavuruga program, lakini lazima aendelee na program yake ya pre-season, lakini pia kuiuza ile brand ya timu katika mataifa makubwa. Kwa hivyo hizi huwa ni bahati kibiashara, unafanikiwa kufanya hivyo ni bahati kibiashara. Come to the game, of course, wakati mwingine unakutana na vipimo ambavyo vinakuwa ni sahihi na vikubwa, though kwenye football aspects, kwenye pre-season mara nyingi unakuwa kwenye vipimo ambavyo vina timu ambazo ni ziko Wanasema ni timu za chini. Ukipata timu za chini unapata kipimo kizuri zaidi, kwa sababu unakuwa unajiandaa vizuri kutafuta mfumo nini, usipate timu ngumu. Lakini pia kuna faida kukutana na timu hizo kubwa. Kwa mfano ukiangalia Man United na Arsenal wamekutana kwenye pre-season, kwenye mashindano huko Marekani. Hii inatokana na issue ni ile ile, ni kibiashara. Aspect ya technique, of course kipimo kinawezekana kuwa kizuri. Inategemea. Kwa nini inategemea? Wachezaji always wanapotoka katika ligi, wanapokwenda katika mapumziko ya ligi baada ya ligi kumalizika, wanatakiwa kupewa program zao kabla hawajarudi katika kujiandaa na maandalizi ya pre-season. Zile program huwa ndio zinawasaidia katika mazingira ya games kama hizi. Kwa hivyo unaona ambao wamejiandaa wakiwa kwenye vacation zao, unaona jinsi gani wanavyocheza katika hizi mechi, hata kama ni kubwa, hata kama zina intensity ya hali ya juu, nadhani unaweza kuwaona. Game ni kubwa, lakini mara nyingi pia kwenye game kama hizi timu nyingi zimekuwa zikitumia kwa wachezaji labda ambao wengine wapata nafasi, lakini la ndio wale ambao wanacheza katika hivyo vilabu. Young Africans wamecheza vizuri sana katika game dhidi ya Kaizer Chiefs, and they show hiyo character, kwa sababu hiyo game kwenye picha halisi inakuonyesha ni kama unakwenda kwenye game ya Champions CAF Champions League, unakwenda kwenye CAF Confederation Cup, sio? Kwa hiyo mazingira yote yanakupa hivyo. So ilikuwa ni kipimo sahihi kabisa kama vipimo vingine, na nadhani timu imeweza kuonesha, imeshow ile character yake kwamba tunapocheza na timu kubwa tunacheza katika mazingira gani. So nadhani congratulations to Young Africans, wamecheza vizuri sana. Baadaye nadhani tutazungumza kiufundi zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mchezo wenyewe husika.